Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Hello, hello, mambo vipi? Karibu, hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo. Tukiachana na hili linalosemekana kuwa penzi jipya la Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Dillish kutokea nchini Namibia. Ikumbukwe kuwa kuna kipindi kulikuwa na utata pale iliposemekana kuwa Diamond Platnumz kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Hamisa Mobetto. But the coin turned around baada ya wanadada hawa, yani Hamisa pamoja na Zari the Boss Lady kutokuwa karibu tena, yani kukawa hamna urafiki tena baina yao wote wawili. Je, ulishawahi kujua kwamba Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto walishawahi kuchat kwenye direct message hivi na vitu kama hivyo? Sasa leo nakusogezea karibu yale yaliyokuwa yamejificha kwenye direct message huko Instagram kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto. So hii ni moja ya screenshots ambazo zimevuja na kupostiwa katika page ya The Celeb Chronicles, ambapo Zari alimwandikia Hamisa Mobetto kwamba "Hi, are these rumors true you dating my man? I'm just being woman enough to ask you. The Mbeya trip and you sleeping in my house while I was away." So akimaanisha kuwa ni kweli kuhusiana na habari hizi kuwa una mahusiano na mwanaume wangu, na kuwa tu mwanamke kuuliza hili kuhusu Mbeya na wewe kulala kwangu wakati sipo. Na screenshot nyingine ilikuwa inaonyesha kwamba Zari alikuwa akimwandikia Hamisa Mobetto na kusema kwamba "Hey ma, how are you? How is your daughter? I see she's growing into a fine young lady. Tell her Auntie Z says hi, regards from T as well." Akimaanisha kuwa unaendeleaje na mtoto anaendeleaje? Naona mtoto anazidi kukua na kuwa binti. Mwambie Auntie Z anamsalimia pamoja na Tifa. So hizo ni baadhi tu ya screenshots ambazo zinaonesha kuwa Zari the Boss Lady pamoja na Hamisa Mobetto walikuwa wana ukaribu fulani hivi ambao kwa sasa tunajua kuna vitu ambavyo haviko sawa baina yao. So kwa story kali na updates kama hizo, usisahau kutembelea kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo, na pia kwenye Twitter account yetu ambayo ni AyoTV, pamoja na website yetu ambayo ni millardayo.com, na usisahau pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.